Kama ikitokea msimu huu Yanga wakawa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, basi ujue ligi yetu ni dhaifu sana, kwa sababu msimu huu Yanga wamekutana na changamoto nyingi sana, panda shuka zimekuwa ni nyingi. Kwanza wamebadilisha makocha mara tatu ndani ya msimu mmoja. Ameanza Miguel Gamondi, akaanza kuiongoza Yanga kwenye michezo kadhaa, akashindwa, akaondoka. Amekuja Sead Ramovic, amefundisha Yanga kwenye michezo kadhaa, akaondoka, na sasa hivi yuko Hamdi Miloud ambaye pia ametoka Singida Black Stars. Manake kwa msimu mmoja wamefanya mabadiliko ya makocha mara tatu, na ukifanya mabadiliko ya makocha mara tatu lazima timu istack, yaani timu haiwezi kuwa na ubora ule ule, lazima itabadilika, na mabadiliko ya hiyo timu ndio ambayo yanaweza kuondoa kwenye mbio za ubingwa, na ndio maana ukitazama hata Yanga jinsi ambavyo inacheza kwa msimu imekuwa kwenye rhythm tatu tofauti, na hicho ndio kitu ambacho kinanipa mashaka, kinanipa nafasi ya kusema au kinanipa imani kwamba ikitokea msimu Yanga wakawa mabingwa, basi ujue ligi yetu ni dhaifu, kwa sababu hizo timu zingine zote zitakuwa zimeshindwa kuwa challenge Yanga, zitakuwa zimeshindwa kuonesha ubora mbele ya Young Africans ambayo imekuwa na matokeo ya kupanda na kushuka, lakini pia imekuwa na mabadiliko makubwa ya benchi la ufundi la mara kwa mara, kitu ambacho kimesababisha timu hiyo kuyumba. Na kuyumba kwa Yanga manake ni fursa kwa timu zingine kwenda kugombania ubingwa wa msimu huu. Lakini kama inatokea bado pamoja na Yanga kuyumba hivi, kupanda na kushuka, inapoteza, inasare, inabadilisha makocha, lakini bado ikawa na uwezo wa kwenda kubeba taji la ligi kuu msimu huu, maana yake ni kwamba hizi timu zingine zote ambazo zinaongoza ziko kwenye ligi ni timu dhaifu, haziwezi kuichallenge Yanga licha ya kwamba Yanga imekuwa na matokeo ya kupanda na kushuka, lakini pia imekuwa na mabadiliko makubwa ya benchi la ufundi. Siku zote timu ikiwa inabadilisha badilisha makocha, ndo hapo inapoanza kuyumba, na ikitokea timu inayumba lakini bado inarudi kwenye njia nzuri na inaweza kwenda kugombania mataji, manake hiyo timu ina ubora wa tofauti na timu zote za kwenye ligi. Sasa ili kudhihirisha kwamba Yanga sio timu bora kama kuliko timu zote kwenye ligi, inabidi msimu huu itokee timu nyingine iende ikabebe taji tofauti na Yanga. Lakini ikitokea Yanga inaenda kubeba taji msimu huu, maana yake ligi yetu ina timu dhaifu ambazo haziwezi kushindana na Young Africans licha ya Young Africans kuwa na matokeo ya kupanda na kushuka, au licha ya Young Africans kubadili makocha mara kwa mara, lakini bado timu hiyo ina uwezo wa kucheza na timu yoyote, lakini bado inakuwa na uwezo wa kutoa taji. Hiyo inadhihirisha udhaifu wa ligi yetu moja kwa moja. Kwa hiyo nategemea kuona changes msimu na kama hazitaweza kutokea, basi tuwape Yanga maua yao. Wana timu bora, wana timu ambayo itakuwa na uwezo hata wa kuishi hata miaka minne mitano. Maanake hata kama watabadilisha makocha mara tano kwa msimu, bado watakuwa na uwezo wa kwenda kutoa taji. Lakini kama itatokea timu nyingine nyuma na itaenda kubeba taji nje ya Young Africans, maanake itaendelea kudhihirisha kwamba ligi yetu imekuwa bora, kwamba changes kidogo ambazo tutaweza kuzifanya zinaweza kukuchallenge na kukutoa kwenye njia na ukashindwa kutoa taji.